Maanake huwa huo ushirikina ndio umeacha mpaka watu hawaendelei huku. Ndio maana wanaacha mpaka watu wamebaki nyuma sana. Ukitaka pesa nyingi mpaka usafiri uende huko Ulaya huko ama uende Dubai, Katari huko ndo ukuje na tena hiyo pesa basi ukikuja nayo ufanye chenye unataka kufanya, lakini ukisema unabaki nayo hiyo, baada ya siku ngapi naona itakuwa imeisha. Maanake kuna mtu ako mbio kwa ajili yako. Kuna mtu tu yeye ako mbio anashinda akikesha baharini kwa ajili yako, wewe usifanikiwe.
Umetembea hii nchi, unaweza sema kwamba hiyo ndo chanzo kubwa sana ambacho kinafanya watu wa Mombasa wako nyuma, kwa sababu ukiendelea sehemu zingine unaona watu wameendelea. I'm Derrick Ocharo here. Today I've just decided to come and know more about the Indian Ocean secrets. There are some of the, have you ever learned about the superstitious secrets of Indian Ocean along the beaches? So I'm along the beaches of Mombasa and I want to really understand, tujue hizi siri za bahari ni gani. Na I'm going to be joined here by my friend mwenye atajiintroduce, aseme jina, alafu tuendelee. Enjoy the story tukianza mpaka tamati. Haya, asante boss. Ehe, habari yako?
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama sana.
Tuambie jina ni nani kwanza?
Kwa majina naitwa Joseph Mwachupa. Mimi ni mkazi wa huku huku Mombasa, na kama uonavyo hapa mtazamaji, tuko baharini. Si unajua Mombasa, tuko kwa bahari.
Tuko bahari, tuko baharini kweli. Okay. Joseph, kuna kitu ningependa kujua na pia watazamaji wajue, na being that wewe ni mkazi wa huku, najua tutapata historia vizuri na tupate vizuri kujua.
Ndio. Yeah.
Kwanza kabisa niulize, wale wazee wa huku na nyinyi kama wakazi wa huku,
Ndio.
mmekuwa na imani gani kuhusu bahari? Ni imani gani mko nayo?
Oh, asante sana. Sisi kama wakaaji wa huku pwani, tuna imani kubwa kwamba hii bahari, kitu ya kwanza bahari tuna imani inakula watu.
Inakula watu.
Bahari inakula watu, na tukisema bahari inakula watu, kama wazee venye walikuwa wakisema baharini huwa kuna mapepo. Baharini huwa kuna mapepo mengi sana. Sasa kuna mapepo, kuna mizimu iko huku kwa bahari. Watu ukiona hii mawe mawe makubwa makubwa hii hapa, hiyo ni ukiona tu hii mawe mawe makubwa hivi, hizo ni mizimu, ni baadhi ya mizimu yao.
Okay.
Hiyo ni baadhi ya mizimu yao. Sasa tunaamini kuwa bahari inakula mtu.
Bahari inakula mtu.
Bahari inakula mtu.
Kwa sasa kabla hata uendelee, waambie bahari imeenda matembezi. Mnasemanga bahari imeenda matembezi.
Bahari imeenda matembezi, bahari imeenda matembezi. Na huwa iko na masaa yake ya kuwa inarudi.
Inarudi. Okay.
Kwa sasa hii ukiangalia hivi maji yameenda, hiyo tunasema yameenda matembezi.
Yameenda matembezi.
Yameenda matembezi.
Okay. Umesema kwamba bahari inakula watu. Bahari inakula watu kivipi? Hii wakati ya kula watu. Mbona inakula watu?
Oh, unauliza kwamba mbona bahari
Mbona inakula watu?
inakula watu? Kusema tu ule ukweli, kama wazee venye wanasema kwamba bahari inakula watu, na nimekwambia kwamba bahari huwa na mizimu na mapepo ya maji. Kuna mizimu na mapepo ya maji ambayo yanapatikana baharini. Mara nyingi huitwa majini, ambayo sasa huchukua watu fulani. Huchukua watu fulani. Kwa mfano, umeenda baharini labda umelewa. Tena wengine pia huamini kuwa hiyo si ajali, bali huwa ni mapepo ya bahari imechukua mtu wake.
Sasa kuna tofauti gani kati ya ajali ya maji na zile roho chafu za bahari? Mtu atajua kutofautisha vipi? Pengine mtu amekufa, itajuaje ni ajali ya maji Ama nitajuaje sasa ni bahari imekuja?
Sasa watu wengi, hata wewe saa hii, kwa mfano mtu amekufa ndani ya maji, wewe utasema tu hiyo ni ajali imetokea, lakini sisi kama watu wa huku Coast tunajua hiyo ni bahari imechukua mtu wake.
Ya kweli. Bahari imechukua mtu wake.
Kwa mfano manake hata saa ingine waweza pata labda mtu ameogelea ameshindwa na maji amekufa. Alafu unaweza pata mtu ameingia kwa maji na amezama ameenda kabisa. Sasa wewe unajiuliza tu, mbona huu mtu kama amekufa, mbona asielelee akaja juu? Ni nani amemchukua ndani? Ndio maana tunasema huwa kuna mapepo ya baharini na pia majini. Majini huwa sana sana mwanzo yanaishi baharini.
Wale ambao wametoka sehemu mbalimbali kuja Mombasa,
Ndio,
unapata mara mingi mtu alikuja kutembea Mombasa akaenda kuogelea baharini akafa, si ndivyo?
ndio, akafa.
Sasa unataka kuniambia wale ambao wanakufa mara mingi kwa bahari
Ndio,
ni wa bara ama pia wa huku wanakufa wengi? Kwa sababu kuna siku juzi nilienda one of the beaches na nilipofika nikapata wa huku wengi wamekaa tu wametulia nje.
ndio, ndio,
Wale ambao wanaogelea wengi ni wa bara.
ndio.
Mbona? Kwani kuna siri? Ni hizi ndio siri zinafanya nyinyi wa huku hamuingii kwa maji ama shida ni nini? Ama nini na huwa inafanya hivyo?
Mara nyingi wenye wanakufa wakiogelea huwa ni watu wa bara. Mara nyingi wenye wanakufa huwa ni watu wa bara, sio watu wa huku, kwa sababu watu wa huku mara nyingi si watu wa kuogelea. Watu hawaogelei mara nyingi. Watu wa huku huwa wakienda baharini unaweza wapata tu wamekaa wakiangalia watu wakiogelea. Na hii ni kwa sababu wazee wetu huku washatuambia kuwa bahari si kitu ya kuchezea. Bahari ni kitu ambayo si ya kuchezea na kila mtu. Kwa hivyo ndio maana sisi huwa kuna wakati ambao tunasema maji yako sawa, tunaweza tukaenda tukaogelea. Lakini wazee wanajua kuna miezi fulani ikifika huwa hatuwezi kuenda kuogelea. Haiwezekani kuenda kuogelea, manake hiyo ndio ni miezi ya kuwa maji tunasema, wanasema maji yamechafuka, bahari imechafuka. Kuna wale watu wake sasa wamechafuka, si unajua tu mtu
Bahari imechafuka.
si unajua tu kuna binadamu anaweza pandisha ukaambiwa amepandisha mapepo, basi ni kama bahari hivyo.
Yeah.
Kuna siku, kuna wakati inapandisha. Sasa ndo unapata watu wakienda wakiogelea, utaambua mtu ameogelea na amezama, amepiga mbizi na akaenda kabisa, hajatoka. Hiyo sasa ni huwa ni wenyewe wenye bahari sasa wamechukua mtu wao na hautamuona tena.
Mwenye bahari. Wewe bahari na mambo mengi kweli.
Bahari kuna mambo mengi, bahari kuna vitu vingi, kuna mambo mengi sana baharini. Bahari si ya kuchezea. Ndio maana watu wa huku huwa hawachezi na bahari. Hata ukiona mtu labda anaenda kukesha kuvua samaki, basi huwa wamejipanga, huwa haendi hivi hivi, wanaenda wakijua wamejihami vipi.
Unajua,
Hata wewe unaweza ambiwa twende ukavue, lakini unaweza enda kushindwa, maanake huwezi.
kwani umefanya vizuri kuleta hiyo story.
Ndio.
Wale ambao wanaendanga kuvua samaki kule baharini, saa zingine unaona mpaka usiku. Je, wao wanakesha vipi?
Huwa wanavua watu wanakesha.
Kwa nini uwe wanakesha na wengine wakubaliwi kuenda? Na unasema kwamba nyakati za usiku si nzuri sana kuja.
Kama nilivyokuambia, usiku kweli bahari si mzuri. Ndio maana hata huwezi ruhusiwa ukapiga picha usiku ama kuchukua video usiku baharini.
Hapa baharini siwezi kuchukua video.
Huwezi chukua video usiku wala kupiga picha usiku baharini, manake bahari ina vituko. Bahari ina vituko vyake. Waweza kuwa unachukua video zako ama unapiga mapicha zako usiku, kumbe kuna jini tu limesimama hapo mbele yako na huoni. Wewe unafanya mambo yako tu, lakini baadaye itakuaffect, itakudhuru. Sasa kwa hiyo swala yako ya kusema wavuvi wanaenda usiku waje baharini kuvua samaki, kusema kweli, hata ukiangalia wavuvi wengi huwa ni watu wa huku, si watu wa bara wenye wanavua samaki, huwa ni watu wa huku. Sasa huwa tumejihami na hii bahari. Kabla hujaingia baharini, unaenda unafungia mwili wako mwanzo, Manake
Unafungia wapi sasa? Hapo sasa kufungia unafungia nini?
unafungia ili usipatane na mtu yoyote mwenye anaishi baharini.
Unaenda Oh, so in short unaenda kwa mganga.
Unaenda kwa mganga, unatengenezwa vizuri mwili wako, unafungia kiasi cha kwamba ukiingia baharini utajihisi tu ni kama kawaida.
Mhm. Mhm. Mm.
Hata hauogopi. Wewe unaona tu kama kawaida, hauogopi chochote.
Mm.
Unaenda unavua samaki wako na unarudi, lakini mtu hivi hivi huwezi ingia baharini usiku.
Mm. Sasa mimi ili niwe mvuvi lazima niende kwa mganga. Ndio nikuje niwe mvuvi hapa.
Lazima ukae na mtu wa huku akueleze vizuri kuhusu mambo ya kuvua samaki na ni jinsi gani unaweza ingia baharini.
Mhm. Mhm. Mm.
Huwezi ingia hivi hivi baharini kama pale unaenda shambani.
Mm.
Mpaka ujipange.
Mpaka nijipange na hiyo kujipanga ni mganga.
Mpaka ujipange hiyo, mpaka upitie kwa mganga akakutengeneze vizuri, akufungie vizuri, alafu ndo uingie baharini.
Aha.
Hata unaweza kuwa umeenda kuvua, lakini uko na kahirizi umekaeka kwa mfuko.
Mm.
Umeambiwa na mganga, hii ukiingia baharini ako usikaache, beba hii kitu. Na ukidharau ukisema acha niende tu hivi nategemea Mungu, huyo shetani, huyo ibilisi mkubwa huwa anaishi katikati ya bahari.
Mhm.
Na huwa yeye ndo anatuma wale wenzake, anatuma wale watu wake wakitembea baharini.
Mm.
Wapeleke tu ujumbe. Huwa ibilisi anaishi katikati ya bahari. Ndio maana unaona hii maji, unasikia maji yameenda kama saa hii unaona maji yameenda zake.
Mm, yameenda. Ni kweli saa hizi yameenda.
Wewe jiulize yameenda wapi? Kuna watu wamepeleka ripoti huko.
Ai.
Kuna watu wamepeleka ripoti kwa ibilisi.
Sasa hivyo ndo nyinyi mnaamini.
Hivyo ndio sisi tunaamini kabisa.
Mm.
Manake hata wewe jiulize tu, hii maji mbona inaenda ikirudi?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Huwa imeenda wapi?
Mhm. Na wakati sana sana nasikia wakati maji imerudi ndio huwa inaenda na watu, inakula watu mara mingi.
Sana sana maji yakiingia, mwanzo maji ya kutoka ndo huwa sana sana ndo inaenda na watu.
Mhm. Mhm. Oh, ya kutoka.
Ya kutoka ndo huwa sana sana inaenda na watu.
Mhm. Hiyo ndio inachukua watu inaenda nao.
Hiyo ndo inachukua watu inaenda nao.
Mm. Sasa mimi pia nimesikia story kwamba ukienda beaches, tuseme kama hii ni beach gani tuko sahi?
Ndio. Hii ni Shelly Beach.
Oh, hii ni Shelly Beach mpaka huko mbele.
Shelly Beach yote mpaka huko mbele.
Sasa nasikianga kwamba ukikuja baharini, kuna nyakati ukikuja utapata kama kuna wale wasichana warembo, wewe unadhani umeangukia mrembo, kumbe umeangukiwa.
Yeah. Ndio.
Je, ni kweli? Na kama ni kweli inakuanga vipi?
Hiyo ni ukweli.
Mhm.
Manake mara nyingi kama nilivyotangulia nikakwambia bahari imebeba, hii iko na majini.
Mhm. Mm. Sasa majini ni hawa wasichana.
Sasa majini ni hawa wasichana. Waweza pata mtu amevaa buibui, na hata anaweza kukuita na jina yako fulani, jina yako kabisa, akuite na hiyo jina yako kabisa.
Jina?
Na wewe sasa utashangaa huyu mtu simjui, na hapa mahali ni mahali ambapo hata hakuna nyumba za watu labda, lakini mtu amekuita na jina yako.
Mm. Mm.
Sasa hiyo tunasema hiyo huwa ni wale majini. Ndio unapata mtu labda amevaa kanzu, unapata mtu mrefu amevaa kanzu haonekani mwisho, unamuona tu mwanzo lakini mwisho humuoni.
Mm. Wewe umewahi ona vitu kama hizi na macho, umekumbana nazo siku moja ama kwa maisha ama?
Kusema ule ukweli, mimi katika maisha yangu sijakumbana nayo, lakini huwa nasikia, na si eti nasikia ni story ya mbali, huwa nasikia tu mtu fulani mwenye hata unamjua, naambua jana basi labda hata ni mtu wa pikipiki.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Wewe hujafanyia, yani wewe hujapitia, lakini kuna wale wamepitia unawajua.
Mimi sijapitia hiyo, lakini kuna wale wenye wamepitia na nawajua.
Mm. Mm.
Nawajua kabisa, mtu amebeba mtu labda ni mtu wa pikipiki, amebeba mtu amevaa buibui na amemwambia mpaka mahali anapoenda, lakini akifika by the moment tu akifika hapo mahali penye amesema yuaenda, akipiga breki hivi akiangalia hakuna mtu.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa hiyo ndio
Mwenye alibeba sasa yuko?
mwenye amebeba hayuko, hayuko mwenye amebeba. Sasa anashangaa huyu mtu ameenda wapi? Sasa ona vitu kama vile ukienda baharini kwa mfano upate kitu kama hiyo imetokea, ile sasa ile kushtuka, ukishtuka tu ukisema ile kupanic ile, yani ile kama kumaka, ndio shetani huwa anaingia hapo ndani, jini ndio huwa anaingia ndani.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm.
Sasa ndio unapata Unakuwa unapata madhara.
Hiyo kushtuka.
Hiyo kushtuka ndo ukishashtuka tu, ile kushtuka tu, ukimaka tu basi jini ndo ameingia ndani.
Sasa mimi kulingana na ile pia mimi historia yenye nimepata kidogo, nasikianga huko chini ya bahari watu wanaenda mpaka wanaomba huko.
Ndio.
Je, ni kweli kuna wale ambao wakazi wa huko ama mtu anakuja anaenda huko chini, wale ambao wanatafuta utajiri, wanatafuta sijui nini? Je, ni kweli ama nini unajua kuhusiana na hii?
Hiyo mambo ya kutafuta utajiri labda eti mpaka uende mpaka huko ndani. Hiyo kuenda huko ndani si eti tunaenda huko ndani. Ukisikia mtu ameenda baharini labda anatafuta utajiri lakini ameenda baharini, huwa kuna mahali special. Kuna mahali special anapeleka karamu. Anapeleka kama ni damu ama anapeleka chakula kama mchele, amepeleka kama mandizi, anaenda anachinja. Sasa kuna sehemu kama hapa Likoni, kama hapa penye sasa hivi tumesimama, tukiangalia hivi kuna sehemu nyingine huko mbali huko kunaitwa Similani.
Huko ndani, huko mbele kabisa?
Huko mbele kabisa kunaitwa Similani. Sasa hapo ukifika hapo Similani ni mahali ambapo kuna jiwe kubwa kama hivi venye unaona haya mawe hapa, lakini ni jiwe ambao ni shimo refu, kuingia ndani mpaka uwashe taa.
Similani. Huko ndani?
Unaenda unawasha zile candle, sasa unawasha hiyo taa ukienda, manake ni giza huko ndani. Unaingia mpaka na hiyo shimo haingii maji. Hiyo shimo huwa haingii maji.
Haingii maji?
Wewe ukifika hapo mnaingia hapo kwa hiyo shimo, mnafanya maneno yenu hapo, kama ni kuomba nguvu basi unataka utajiri. Hapo tunaamini ukichinja kitu fulani na kitu fulani labda unafanikiwa. Na wengi wanapelekwa huko na naona ni kama wanafaulu.
Wengi wanapelekwa huko.
Wengi wanapelekwa sana. Hata hawa waganga wenye wako huku huku humu humu Likoni huwa sana sana wanapeleka watu kwa huo tunasema mzuka. Sijui huwa mnahitaji nyinyi.
Mimi
Sisi tunasema mzuka.
mzuka.
Kizuku ni zile gods, zile gods.
Oh.
Mizimu. Sasa huwa tunaenda huko, watu wanaingia hapo ndani ya shimo, unaweka chenye utakuwa labda umeahidi, kama unapeleka mchele, kama umepeleka damu, lakini damu si ya mtu. Damu ni unapeleka damu kama ni ya mbuzi, ama ya ng'ombe, ama ni kuku, umeenda pale unaweka damu yako.
Oh.
Hizo ndo tunaamini kuwa kama ni utajiri basi utapata utajiri.
Okay, kuna yale pia mabaya mazuri kando na mabaya. Nasikianga kwamba pia kuna yale mazuri ambayo yanatokana na maji ya bahari ama kuja kwenye ufuo wa bahari. Ni yapi haya? Ni kitu gani huwa bahari pengine huwa inaweza saidia nayo mtu wakati ako na shida zake?
Kwa mfano tuseme tu bahari huwa ni nzuri na huwa ni mbaya, na tushaongelea kuhusu ubaya wa bahari, lakini saa hii tu acha tuongelee tu kidogo hii uzuri wa bahari.
Mabaya yake.
Bahari huwa kwa mfano kuna misukosuko, yani unapata mikosi mikosi, mara umeshikwa na polisi, mara sijui nini, eh? Wewe tu rauka zako ile saa ile alfajiri kama saa 10, saa 11, unaenda kule baharini, unaenda unaoga hiyo maji ya bahari vizuri, eh? Na ukitoka hapo unatoka tu vizuri bila kuangalia nyuma, yaani unaenda ukiwa peke yako, huendi na mwenzako, unaenda tu ukiwa peke yako ile alfajiri.
Hiyo asubuhi saa 10.
Hiyo alfajiri, hiyo saa 10, hiyo saa 10, saa 11 unaenda tu peke yako baharini, naenda unaoga hiyo maji, alafu baadaye unatoka bila kuangalia.
Asubuhi.
Ukitoka tu usiangalie nyuma, uende zako. Hivyo ndo tunaamini hiyo misukosuko yote tunaamini kuwa itakuwa imeachika hapo baharini, umeiacha baharini.
Sasa wale ambao wako na shida shida mingi, wale ambao wako na mikosi wakuje huko.
Mikosi mikosi. Wenye mikosi wakuje tu waingie kwa si lazima waende sijui wapi, njoo tu baharini urauke tu hiyo masaa, lakini uwe na roho, maanake unaenda peke yako baharini.
Swali ni je, watakuja hiyo asubuhi saa 10? Swali ni je, watakuja hiyo saa 10?
Ni ngumu sana mtu kutoka kwa nyumba saa 10 na aende baharini, maanake kama venye tumetangulia, bahari si ya kuchezea, bahari inatisha, na hata maji yenyewe yakiingia, ukiwa unaishi baharini unasikia tu ikinguruma,
Aende baharini. Nasikianga bahari inalia, inalia, hiyo kunguruma ndio kulia.
inanguruma. Sasa hiyo ni bahari, sasa tuseme tu inalia hivyo. Sasa mtu kama wewe umetoka bara, lakini mtu akwambie utarauka saa 10 asubuhi baharini, tena usiende na mwenzako, uende peke yako, Na uingie uoge maji alafu utoke na usiangalie nyuma, huwa inakuwa ngumu, lakini huwa ni hivyo. Ukifanya hivyo, hiyo misukosuko tu unaona inapungua kabisa. Sisi venye tunaamini watu wa Coast, kama tukitegemea hii bahari, hatutegemei bahari peke yake kwa samaki, kwa mambo mengi.
Kwa mambo mengi.
Mambo mengi sana.
Kando ya chakula, basi na chakula ni mambo ya
Chakula, kando na hiyo chakula, pili hata uzima pia. Ndio maana sisi hata mtu hatakikani atupe takataka baharini. Mombasa hutapata mtu anatupa takataka ndani ya bahari.
Ni kweli ni ngumu. Ni ngumu.
Sababu bahari inaokoa.
Inaokoa.
Bahari inatuokoa.
Sasa mimi kwa ubaya wake ndio naona mambo mengi kwa sababu nasikianga kuna wale wa ku collect shells, eh? Zile shells. Na nasikianga pia wao wana collect usiku.
Hiyo huwa wanaenda baharini usiku, inategemea kama saa hii si ni saa, unapata maji yameenda hivi.
Kama saa hii.
Sasa maji yakienda hivi huwa wanaenda tayari bahari kuokota. Hata wao wetu wenye unaona kule wengine wanatafuta samaki pale, lakini wengine wanatafuta hizo shells.
Kuna wengine pale.
Sisi tukiita ngutu.
Ngutu.
Tunaziita ngutu.
Sasa hiyo kwenda kuokota hizo shells kama wale pale ndani ni kama pia wanaokota.
Wale ndo ukiona watu kama wale kule wanaokota hizo ngutu ama au wako pale inatafuta samaki peke yake.
Hao ambao pia wanaokota wao pia lazima wafungwe vizuri na dawa venye ulikuwa unasema.
Kwa saa hii mchana unaweza ingia tu baharini bila shida. Lakini tumesema wale wenye huwa wanaenda baharini usiku. Usiku ndo wale wenyewe sasa wametoka, ni kama ndio mida yao, ndio time yao ya kuwa wako huru sasa. Wanatembea wakiangalia fuo yao ya bahari. Sasa bahati mbaya ukipatikana huko wenyewe wako kwao, ndio hiyo hiyo tunasema wanaweza kwenda na wewe. Ndio tunasema kama unaenda kuokota hizo shells lakini ni usiku, huwezi enda hivi hivi. Ni kama vile venye nimekueleza kuhusu wale wavuvi kama wanaenda kuvua samaki usiku.
Wakalo.
Si unajua mvuvi wenye kuvua samaki huwa hawaende wakati maji yametoka, huwa wanasubiri maji ikijaa ndio wanaenda wanavua samaki.
Oh, kama sahii hawawezi enda, watangoja maji yarudi.
Sasa hii hawezi enda mpaka maji yarudi, alafu ndo waende wavue samaki. Lakini mtu mwenye ameenda kuokota hizo shells ndo anaenda maji yakitoka. Sasa sometimes maji huwa yanatoka, huwa inaenda na siku. Kuna siku kama leo tuseme leo ni Jumanne, maji yametoka, hiyo ni saa ngapi? Hii ni saa tuseme saa 6 saa hii na hakuna maji.
Saa 6 eh.
Sasa kuna time kama kuna siku ikifika kama Alhamisi ama Jumamosi, maji huwa yanajaa, yanaondoka usiku, yanatoka usiku. Sasa ndio unapata wale wenye kwenye kwenda kuokota zile shells wanaenda usiku. Sasa ndio hiyo tunasema mpaka upitie, manake usiku utembee baharini usiku mzima mpaka saa 9, saa 10 ndio unarudi. Hiyo inabidi huo
Umejifunga, umejikinga vizuri.
mwili umejikinga vya kutosha, manake unaenda nyumba wenyewe hiyo. Bahari iko na wenyewe, iko na wenyewe bahari.
Bahari kuna wenyewe. Ukilinganisha bahari na lake, ziwa kama ile Lake Victoria, gani unaona inakuanga na mambo mengi sana, ni bahari ama lake?
Lake Victoria. Bahari ndio iko na mambo mengi sana, manake bahari huwa ni kubwa. Bahari huwa ni kubwa, na kama venye nimekuambia hata katika vitabu mama, tuingie tu huko kidogo katika hizo vitabu kama Kurani ama Biblia, yule ibilisi mkubwa anakaa baharini na ile pale katikati ya bahari. So unajua ibilisi akiwa yeye ndo anakaa baharini, sasa tunasema tu bahari ndo huwa inatisha zaidi kuliko hata ziwa.
Bahari ndio inatisha.
Bahari ndo inatisha zaidi kuliko hata ziwa. Ziwa haitishi sana, ijapo ziwa kama hiyo Lake Victoria pia nayo tuseme haiwezi kosa mapepo, haiwezi kosekana majini na mapepo huwa yako hapo, lakini hiyo nini, hiyo capital city yao hiyo ni hiyo bahari.
Eh, haiwezi kosa, haikosi yako. Bahari ndio capital.
Hiyo bahari ndo capital.
Bahari ndio capital.
Huko wanazunguka, lakini mwenyewe ndo yuko hapa ndani ya bahari.
Ulisema kwamba chini ya bahari ina mambo mengi.
Huko ndio nasikianga mtu anaweza enda, hata wale wa divers wengine wanaenda kabisa.
Kuna mahali ukipita huko unaenda nyumba za wenyewe huko chini. Manake hata ukiona hivi hii bahari inasemekana huko deep sea, basi ukifika huko pia huko chini kuna miti na inaishi. Sasa wewe jiulize kama chini kuna miti huko, kuna miti kama miti hii yenye niko nchi kavu na inaishi huko ndani ya maji. Sasa waona nini diver akienda akipita hapo mahali kwa kudive, akipita tu akiingia hiyo maeneo ya wenyewe hawezi rudi tena, anabakia tu huko, anabakia tu huko.
Anabakia tu huko. Sasa wale ambao wanaogelea sana kwenye bahari ni wabara. Mpaka sasa vile tumeongea tukaniambia wale ambao wanaogelea ni wabara sana.
Wabara wengi ndio huwa wanapenda kuogelea.
Sasa inamaanisha hata wazazi wa huko huwa hawapendi watoto wao wakienda baharini maybe kuenda kuogelea.
Sana sana wazazi wa huku Mombasa hawapendi watoto wao wakiingia baharini sana sana. Hawataki watoto waogelee sana sana, manake wanajua athari za hii bahari.
Wanajua athari zake.
Ndio maana huwa hawapendi sana watoto wao sana sana watoto waende kuogelea.
Na kuna story nilisikia kwamba saa zingine mwendeshaji bodaboda anaweza pita karibu na bahari na apate mtu ambebe, kumbe umebeba tu, ndio ulikuwa unaambia unabeba mtu kufika mahali unashuka unapata kama
Unabeba mtu hapo, ukifika mahali yeye ameshuka hapo mahali kwenye amekwambia kuwa anaenda.
anashuka tu hapo na hakuna malipo pia.
Ukifika hakuna malipo, umepiga safari ya bure.
Tuseme sasa hiyo kitu imekutendekea wewe, unaweza fanya aje?
Mimi hiyo mimi nikitendekewa na kitu kama hiyo, kwa mfano, hiyo siku nafikiri hata kesho yake siwezi ingia kazi, manake niko na ile hofu. Wewe imagine umebeba mtu alafu umefika mahali kwenye amekwambia yuaenda na hujamsikia akishuka, lakini ukifika hapo hayuko kwa pikipiki.
Hofu sana.
Mimi naona kitu kama hiyo ikinitokea, hata naweza nafikiri naweza rudi, maanake nitakuwa na ile shauku, kumekuwaje na kutaendaje, maanake hujui ni nini itatokea, hujui ni nini amechukua kwako ukiwa wewe unaendesha pikipiki, hujui amechukua nini, maanake wewe ulikuwa ukiangalia mbele tu ukiendesha pikipiki, na ukifika yeye hayupo, ameshuka, na huku kusikia akishuka. Sasa kitu kama hiyo ikitokezea, hata wewe mwenyewe kitu kama hiyo ikitokezea, lazima uwe na ile shaka. Hata kama umekuja Mombasa, unaweza rudi bara, unaenda unasema huko si kuzuri, unaweza rudi bara huko ukasema huko si kuzuri.
Naweza rudi bara mimi huko si kuzuri, kwa sababu umeona mambo mengine hujaiona. Je, sasa hii unataka kuniambia imechangia sana mambo na ushirikina huku Coast Region ama Mombasa haswa, ama ukiangalia mambo na ushirikina imepungua ni mingi ama ni
Ndio maana ndio maana unaambiwa watu wa pwani huwa ni washirikina, hususan wenye huwa wanaishi Mombasa. Unajua pwani ni kubwa, kuna wale wenye wanaishi huko mashambani huko karibu Kwale, unajua kuenda Kwale huko mpaka wa Lungalunga huko Lungalunga mpaka wa Kenya na Tanzania huko bahari hakuna, lakini wenye wanaishi huku Mombasa ndio napata hao ni watu wana ushirikina mwingi sana, kwa sababu ya kuamini kuwa bahari inasaidia.
Yeah, kweli Kwale huko Kinango. Yeah.
Kuamini kuwa ushirikina wote ukienda tu baharini ukifanya hivi na hivi utafanikiwa. Ndio maana unapata Mombasa watu wana ushirikina mwingi sana kwa sababu ya hii bahari.
Mtu aliniambia kwamba ushirikina ni mwingi sana Mombasa, ndio maana wengi hawajaendelea. Je, ni kweli kwamba unapata mtu hataki maendeleo ya mwenzake?
Ati ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo kabisa. Watu wa huku huwa tuko hivyo. Hata wewe ukitaka kufanikiwa hapa pwani ama hapa Mombasa, basi labda usafiri uende ukae. Ndio maana unasikia watu wengi sana wenye wanaenda Qatar, wanaenda Saudia, huwa ni watu wa huku Mombasa, kwa sababu bila kusafiri hapa huwezi fanikiwa, utateseka tu bure. Maanake huwa huo ushirikina ndio umeacha mpaka watu hawaendelei huku. Ndio maana wanaacha mpaka watu wamebaki nyuma sana. Ukitaka pesa nyingi mpaka usafiri uende huko Ulaya huko ama uende Dubai, Katari huko ndo ukuje na tena hiyo pesa basi ukikuja nayo ufanye chenye unataka kufanya, lakini ukisema unabaki nayo hiyo, baada ya siku ngapi naona itakuwa imeisha. Maanake kuna mtu ako mbio kwa ajili yako.
Kuna mtu tu yeye ako mbio anashinda akikesha baharini kwa ajili yako wewe usifanikiwe.
Umetembea hii nchi, unaweza sema kwamba hiyo ndo chanzo kubwa sana ambacho kinafanya watu wa Mombasa wako nyuma, kwa sababu ukiendelea sehemu zingine unaona watu wameendelea.
Watu wameendelea, hata acha kutembea, hata labda sijatembea sana kuenda mbali, lakini sisi venye tunajua watu wa bara ndo wametushinda kwa maendeleo, manake tunaamini wao. Sisi hata sijui kama mtu kama Mjaluo ama Mkikuyu anaweza enda kwa mganga akasema mtu fulani sitaki aendelee. Sisi huku kwetu tunaamini kuwa watu wa bara hawarogani, kitu cha kwanza. Hawarogani, yani hawaendeani mbio kwa ajili ya maendeleo. Ndio tunaona maendeleo kule kwao, watu wamefanya maendeleo sana, lakini ukija huku ukilinganisha bara na pwani, sisi bado tuko nyuma na tuko na utajiri wa kutosha, maanake hii bahari ni utajiri, lakini sasa ushirikina ndio umetuacha tumebaki nyuma.
Ni utajiri.
Ndio tunaamini kuwa watu wa bara huwa si watu wabaya, ndio maana wao wameendelea vizuri, hawana shida. Hata ijapokuwa shida ziko, lakini shida si kama sisi.
Kasi kama nyinyi. Sasa unajaribu kuniambia mimi nikiwa niseme mimi ni mzaliwa wa huku na niseme nimefanikiwa kwenda nchi za ng'ambo, mara mingi nitakuwa nikiishi tu huku, sirudi huku.
Mara nyingi utakuwa ukiishi tu kule, maanake ukipiga tu hizo hesabu zako, niende kule alafu nianze tena kusumbuliwa na mambo ya ushirikina, waanze tena kuniregesha nyuma, hiyo labda ukifa ndo uje uzikwe, lakini utakuwa unakuja na unarudi huko.
Sasa ndio maana unasikia mtu akisema we acha tu arudi, nitampeleka baharini.
We acha tu akirudi tu nachukua sijui nini napeleka baharini hivyo. Nachukua tu nini, kama umekanyaga hivyo, anakuja anachukua hiyo nyayo yako tu hapo penye umekanyaga na anapeleka baharini, anaenda anafanya vitu vyake kama tu venye nimekwambia, kuna unafanikiwa ukiomba huko baharini.
Ni kweli.
Sasa unajua obvious baharini, wewe ukienda baharini kuenda kuomba huwa mengi ni yale mabaya, kuombeana mabaya, na si unajua shetani pia huwa ndo hiyo ndo anapenda.
Ukipeleka niseme niende nataka Joseph au akufe, Joseph asiendelee.
Hiyo ndo anapenda mara moja anafanya, maanake hivyo ndo shetani anataka, na ndo nimekwambia Ibilisi ndo yeye ndo anaishi baharini.
Saa zingine nyinyi kama wakazi wa huku mnasema kwamba hamungezaliwa karibu na bahari, kwa sababu sasa kama ni ushirikina umejaa, si unasema tu hata ningezaliwa mahali kwingine.
Hata hiyo ndo tunasema basi, hata afadhali sasa tungezaliwa hata Kisumu ama uzaliwe huko Western kuliko tu uzaliwe Mombasa hapa alafu anze kuhangaika.
Unahangaika. Sasa wengi wanahangaika kwa sababu ya bahari, mambo na bahari kuna hapa.
Wengi wanahangaika. Hata ukiangalia watu ukiona, si unaona hata vijana wengi wenye unaona wameenda wazimu, wenda wazimu wengi sana huwa ni wa huku.
Yeah, kwa kweli sana.
We jiulize kwa nini hawa watu na wako nyumbani huku, shida iko wapi? Shida ni hiyo hiyo kurogana. Mtu anakesha baharini kwa sababu anataka kuroga mtoto wa fulani. Ndio hata unaona wengi sana wameingia huo mambo na uteja, manake ameona amehangaika vya kutosha, hajafanikiwa. Sasa yeye ndo unaona anaingia mtaani anaanza kusumbua sasa.
Okay.
Kwa hivyo sasa bahari iko na uzuri, lakini pia ubaya huko.
Na ubaya ni mwingi
Na ubaya ndo mwingi. Uzuri ni hiyo samaki na huko kuogelea.
peke yake, na yuko kuogelea pia unaogelea mpaka unaenda.
Na hiyo nayo kuogelea nako unaogelea mara saa ingine ushaenda zako, umeogelea mpaka umepotea.
Na ni kweli mtu anaweza ogelea na bahari mkule tu hivyo aende akose kupata.
Hivyo na hata usimzike na atakosekana kupatikana.
Sasa wakati mtu amekosa
Atakosekana kupatikana kabisa.
pengine familia yake imekosa kumpata, wanafanya vipi?
Yeah.
Kwa sababu mtu anaweza enda tu hivyo na aende kabisa, watafanya vipi wa
Sisi tunaamini kuwa mtu akizama kwenye bahari na akiwa bado haja, huwa tunampatia siku 3. Manake bahari huwa ukizama huwa ni siku 3. Siku 3 ya nne ushakuja juu. Sasa akishapitisha hiyo siku 3 akiwa hajatokelezea, naona sisi tunaamini kuwa tunaenda tunachukua kama ni kuku ama ni mbuzi ama ni ng'ombe, tunachinja tukiwa baharini. Ile damu tunamwaga ile damu baharini, kama itawezekana ataweza kurudi, lakini saa ingine huwa inashindikana, inakatalia kabisa, inakatalia kabisa, na anaenda kabisa, haonekani na haumuziki. Sasa sisi Kivyetu sisi tukisema mtu labda ashapotea baharini, siwezi jua sana zaidi ya hapo, lakini mi najua tunaweza tukachukua mchanga kidogo wa bahari na tukapeleka tukaenda pale kwenye alizamia, tunaweza tukachukua mchanga kidogo na tukaenda nao nyumbani, tukaenda tukaangalia mahali tukazika. Hivyo tunaamini kuwa tushamzika, lakini hatujamuona.
Lakini hamjamuona.
Lakini tunachukua mchanga kama ni huo mchanga baharini, tunaenda nao, tunaenda tunauzika, na tunaamini kuwa ule mwenye amezama tushamzika. Hivyo ndo tunaamini, sijui kwa wenzetu.
Haya, sasa ni advice mimi kama mtu wa bara nataka sasa kukuja Mombasa.
Sasa wewe kama mtu wa bara, siwezi kukataza usije Mombasa.
Hey. Sasa mimi ni mtu wa bara bana. Lakini ni advice.
Mi nakuadvise tu kwamba
Habari ndugu, kwa salama? Haya.
mi nakuadvise tu kwamba ukija Mombasa, kama we ni mtu wa bara umekuja Mombasa, najua wengine huwa hawajaona bahari inakaa vipi, maji ya bahari inakaa vipi, lakini mimi tu nawaambia hii maji huwa ni mazuri, manake ukija ukiogelea, kama ulikuwa na manuksi nuksi yako hapo, hata magonjwa haya, magonjwa ya ngozi pia, ukija ukiogelea hapa baharini huwa hizo vitu zinakuondokea. Lakini wewe kama mtu wa bara ukikuja huku Mombasa, wewe ni uulizie wenye Mombasa, uliza tu wenye hii bahari. Kuna huku Mombasa nikija kama hivi, kuna wakati gani ni wa kuogelea na wakati gani si wa kuogelea, ni wakati gani unaweza enda baharini usiku, no sorry, ni wakati gani unaweza enda baharini na wakati gani hawezi enda baharini. Unaulizia tu kama umekuja huku Mombasa, usije ukakuja tayari na wewe ukachukua nguo zako ukaenda baharini eti kwa sababu uliambiwa bahari ni kuogelea. Sio hivyo. Mi nasema tu ukija Mombasa, uliza wenye Mombasa, hii bahari mimi sijaiona, ndio mara yangu ya kwanza na nataka kuogelea labda, ama nataka kuingia nivue samaki, ama nataka kwenda kuokota zile shells. Unaulizia, ndo unapewa zile taratibu, unafuata hizo taratibu. Ukizifuata hata hutasumbuka, utaogelea vizuri, utaenda kuvua samaki vizuri, utaokota hizo shells vizuri bila hata wasiwasi.
Na hiyo pia ni bahati yako, kwa sababu unaweza ulizia na niulizie mshirikina mkubwa.
Hapana, huku Mombasa wengi ni yani, mara nyingi hupatani na wale wabaya. Wale wabaya najua ndo wachache. Ni wachache, si wengi sana. Sasa huwa sana sana unapatana na wale wazuri. Siku hizi Mombasa si kama mahali kwingine kama Nairobi, labda unaweza ulizia sheli ni wapi uelekezwe mahali kwingine.
Yeah.
Hata mtu anaweza kuchukua akakupeleka mpaka huko.
Okay. Sasa mimi nikifika hapa niulizie, nisiingie tu kwa maji.
Ulizia mwanzo, alafu ndo kama ni kwenda kuingia kwa maji uingie kwa maji.
Haya, alafu ile time ya kuogelea vizuri ni saa ngapi? Tuseme kama saa hii maji yameenda, yatarudi kama saa ngapi jioni?
Kama saa hii maji yameenda, ndio tumesema kuanzia saa hii ndio yashaanza kurudi.
Oh, saa hii yanarudi.
Ukiona hiyo mawimbi hivyo, huwa ni maji yashaanza kurudi hiyo. Sasa huwa unakaa mpaka mida ile ya saa time kama ya saa 9 9 hivi yatakuwa yamefika yale ya kuogelea sasa. Unajua maji huwa hayakuji tayari mara moja, huwa yanakuja polepole. Sasa ile ikija polepole, kukuja polepole vile ndo watu wanaogelea. Sasa hivi ikifika kama saa 8 8, saa 9 9 utapata imefikia ile maji ya kuogelea sasa. Ndio unaona watu wanaogelea kufikia hiyo time ya saa 9. Lakini ikifika tu saa 10 kama kitu saa 10:30 maji bahari itakuwa imejaa na huwezi endelea kuogelea.
Okay.
Yeah.
Nimeshukuru kwa kutueleza mambo mengi ambayo watu wengi hawakuwa wanajua, kwa sababu hata mimi nimejifunza mambo mengi sana kuhusu bahari leo, na sasa naielewa, na wale ambao pia wameelewa kama mimi watajua sasa mimi nikifika Mombasa kule, bahari ni hivi na hivi na hivi na hivi, na watu wanafanya hivi, na wazidi wale wa kuokota okota vitu sasa sana sana watu wa kutoka bara
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Usikubali kuokota vitu ovyo ovyo baharini.
waache.
Waachane na hizo vitu. Ukipata hata kama ni kitu kizuri kimeanguka huko, jiulize nani ameangusha. Huo huwa ni mtego umewekewa mtu. Lakini usiwe mtu wa kuokotakota vitu vyenye vimeachwa baharini.
Asante sana Joseph.
Ndio.
Tumeshukuru kwa kutuelimisha.
Ah,
Sisi pia tunaelimisha tu jamii na wajue na waone sehemu mbalimbali.
ndio. Ah,
Sasa kama leo tumeshukuru sana kwa kututembeza kidogo baharini, kutuonyesha, kutuambia, na Mungu si akubariki sana Jose.
ndio, ndio. Ah. Ndio, hata mimi pia nimeshukuru, nasema karibuni, karibu tena bro, karibu tena Mombasa.
Na wale pia wakuje,
Nao pia uwalete, waambie tu wakuje Mombasa, wasiogope sana.
wasiogope.
Tulikuwa tunaeleza tu jinsi, unajua unapewa zile protocol za bahari.
Yeah, yes, ni kweli.
Si eti nimeogopesha mtu. Mi nasema karibuni, bahari ndio hii, kuja unaogelea vya kutosha, samaki utakula kama kawaida.
Yeah. Kama kawaida. Samaki
Utaokota shezi, utaenda unauzia wazungu.
waende wauzie.
Karibu sana.
Sasa ni samaki gani huwa tamu sana watu wanapenda huko?
Huku watu wanapenda mbuta nini, no, sorry, yule anaitwa tafi.
Tafi.
Samaki mwingine mtamu sana.
Na wewe unapenda mbuta ya yale ya Lake Victoria?
Lake Victoria, hata mimi huwa napenda sana huyo mbuta, alafu na huyo tafi wa Mombasa.
Tafi, unapenda sana. Ah.
Unajua tafi huwa ni fresh, huwa ametoka kwa maji na hana mambo mengi, sijui unaenda kutoa zile nini scales, hakuna.
The scales.
Yeye unaenda tu unatoa ule uchafu, unakatakata mboga na unapika hivyo moja kwa moja.
Moja kwa moja. Asante sana. Si Mungu akubariki.
Na sawa, asante sana.
Aya.